Anakuletea mengine yanayoendelea ulimwenguni.
Waziri Mkuu wa Australia amesema kwamba atatangaza hali ya dharura kitaifa kufuatia mafuriko makubwa katika sehemu kubwa za pwani ya mashariki ambayo yamesababisha vifo vya watu 22. Scott Morrison amesema hayo akiwa katika ziara sehemu ya Lismore kaskazini mwa jimbo la New South Wales ambapo watu wanne walifariki wiki iliyopita. Tangazo hilo lina maana kwamba waathiriwa wa mafuriko hawatahitajika kujitambulisha ili kupata msaada wa kifedha na serikali inaweza kutoa msaada kwa haraka katika sehemu ambazo utawala wa majimbo haujaomba msaada. Akiwa huko, waziri mkuu huyo alikabiliwa na maandamano ya mamia wakazi waliokuwa wanadai msaada wa serikali na kumtaka Morrison kuchukua hatua thabiti katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Mvua kubwa kuwahi kurekodiwa imeendelea kunyesha tangu mwanzoni mwa mwaka katika mji mkuu wa Sydney wenye idadi kubwa ya watu nchini Australia. Kundi la wanamgambo la Islamic State limedai kutekeleza shambulizi la Jumanne nchini Pakistan lililosababisha vifo vya maafisa wa usalama watano na kujeruhi wengine 30. Shambulizi hilo ni la pili kutekelezwa na kundi la kigaidi katika muda wa chini ya wiki moja. Maafisa wa usalama wa Pakistan wamesema kwamba mlipuaji wa kujitoa muhanga alijilipua karibu na msafara wa maafisa wa ngazi ya juu wa serikali katika mji wa Sibi kusini magharibi mwa mkoa wa Baluchistan. Mlipuaji huyo alilipua vilipuzi kwenye barabara ya Sibi dakika chache baada ya msafara wa Rais Arif Alvi kupita mahala hapo. Haijabainika iwapo mlipuaji huyo alikuwa amemlenga rais. Siku ya Ijumaa, mlipuaji wa kujitoa mhanga alijilipua ndani ya msikiti wa Washia wenye idadi kubwa ya waumini katika mji wa Peshawar, mkoa wa Khyber Pakhtunkhwa. Shambulizi hilo liliua waumini 63 na kujeruhi wengine 200. Kundi la Islamic State lilidai kutekeleza shambulizi hilo likisema kwamba mwanachama wake wa Afghanistan ndiye aliyetekeleza shambulizi hilo. Watu 500 wameachwa bila makao kufuatia mlipuko wa mlima wa volkano wa El Fuego nchini Guatemala Jumatatu. Maafisa wamesema kwamba japo mlipuko wa mlima Volcano de Fuego umeanza kupungua Jumanne, bado kuna lava inaonekana kutoka. Makao ya muda yamefunguliwa kwa watu katika mji wa Escuintla ambao ni watatu kwa ukubwa Guatemala. Mlima huo ulilipuka pia mwezi uliopita na kufunika sehemu zilizo karibu kwa jivu. Eneo hilo liliharibiwa vibaya mwaka 2018 kufuatia mlipuko wa volkeno. Na kura zinahesabiwa katika uchaguzi wa urais nchini Korea Kusini, huku ukusanyaji wa maoni baada ya vituo vya upigaji kura kufungwa ukionyesha kuwepo na ushindani mkali kati ya wagombea wakuu wawili. Ukusanyaji huu wa maoni uliofanywa na vituo vya televisheni vya KBS, MBC na SBS unaonyesha kwamba mgombea wa upinzani Yoon Suk Yeol ataibuka mshindi na asilimia 48.4. Mgombea wa chama tawala cha Liberal Party Lee Jae-myung ametabiriwa kupata asilimia 47.8 ya kura. Lakini ukusanyaji wa maoni wa televisheni ya JTBC unasema kwamba Lee atamshinda Yoon kwa asilimia 0.7. Mshindi wa uchaguzi huo ataingia madarakani kama rais wa Korea Kusini mwezi Mei. Maafisa wa uchaguzi wamesema kwamba huenda shughuli ya kuhesabu kura itachukua muda zaidi kutokana na muda ulioongezwa kwa wapiga kura kupiga kura zao.